Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye taarifa ya mwaka ya Kamati ya Katiba na Sheria kwa kipindi cha Februari 22 hadi 23. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaongelea masuala kama matatu na muda ukiruhusu masuala manne. La kwanza kabisa nipende kuongelea swala la lugha mbili. Kumekuwa
Mheshimiwa Mwanyika, nilimtaja Mheshimiwa Simai Sadik, lakini kwa vile umeanza, endelea, ataendelea Simai baadaye.
Nakushukuru sana Mwenyekiti, na samahani kwa hilo. Kwa hiyo nilipenda niongelee masuala mawili. La kwanza masuala ya lugha katika mahakama zetu. Kama wanakamati walivyosema, mimi sipo kwenye kamati hii, lakini kama wanakamati walivyosema, mimi niko katika kamati ya viwanda, biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipata nafasi ya kuongea na wawekezaji walio wengi katika wakati tunapitisha sheria mpya ya uwekezaji. Moja ya jambo lililojitokeza kama concern kubwa ya wawekezaji ni kwamba kuwa na sheria kwa Kiswahili ni jambo jema, lakini ni vizuri sana sheria zile badala ya kungoja translation zikatafsiriwa halafu wawekezaji wakapewa au zikatumika kuwavuta wawekezaji kwa kuzisoma huko waliko. Ilionekana ni vema na itakuwa na tija kama sheria zetu zitakuwa na Kiswahili na Kiingereza, na hilo linaendana na dhima nzima ya kutaka kuona kwamba tunapata wawekezaji, na kwa kweli tuko katika ushindani wa wawekezaji. Na tulipata mifano mingi iliyoonyesha kwamba kuna nchi nyingi ambazo zimekwenda kwenye lugha zao kutunga sheria, lakini vile vile zimetumia sheria lugha ya Kiingereza kama moja ya lugha ambazo zitatumika pamoja na lugha ya nchi ile. Nchi kama Rwanda zina utaratibu huo, nchi kama India zina utaratibu huo. Kwa hiyo mimi niungane na kuiomba sana serikali kwamba kwa maslahi mapana ya kuangalia kwamba tunakwenda ku include watu wote na vile vile tunajaribu kupunguza migogoro. Tukumbuke kwamba tafsiri ya sheria kwa lugha moja kama itatumika na watu wengi, kuna uwezekano mkubwa, pamoja na kwamba sisi tunaifahamu lugha hiyo, ikaleta mgogoro kwenye tafsiri, na ukishakuwa na mgogoro ni gharama. Kwa hiyo ni vizuri basi wazo hilo likatiliwa maanani. La pili, kuna swala la taasisi ambayo iko katika utekelezaji na inasimamiwa na wizara hii, taasisi ya Baraza la Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, taasisi hii ya Baraza la Biashara imeundwa kwa mujibu wa waraka namba 1 wa Mheshimiwa Rais wa mwaka 2001. Na moja ya changamoto ambazo kamati imeziona katika baraza hili ni swala zima la maamuzi kutotekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza hili halikutani kila siku, halikutani kila mwezi, linakutana kwa mwaka mara mbili. Na ni baraza ambalo limeundwa kwa ajili ya kuwa ni forum ya dialogue kati ya wawekezaji wa ndani na wa nje na serikali. Sasa maamuzi yanapokuwa yamefikiwa yanataka utekelezaji. Haitakuwa inatutendea haki kama nchi iwapo tutakuwa na baraza kama hili litafanya maamuzi yanayotaka utekelezaji, maamuzi hayo yasitekelezwe. Niombe sana serikali kwamba ihakikishe kwa kweli baraza hili likishafanya maamuzi, maamuzi yale yanatendewa haki. Na tulichobaini kingine katika utafiti wangu wa haraka ni kwamba wanapokwenda kwenye kikao kingine wanaanza kuongea regulations mpya ambazo zimetungwa ambazo hazi encourage uwekezaji. Kwa hiyo imekuwa kama vicious cycle. Kwa hiyo ningeomba sana baraza hili lifanye kazi kama vile ilivyokusudiwa na waraka wa Rais, kwa maana ya kuwa ni dialogue, forum ya maongezi na forum ya kutatua matatizo na changamoto za wawekezaji wa ndani na wa nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ambalo nilipenda niliongelee ni swala zima la ofisi ya mashtaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imetuambia hapa kwamba ofisi hii imefanya kazi kwa mafanikio. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ukweli pengine kwamba imefanya kazi kwa mafanikio, Lakini vile vile wameonyesha kwamba bado kuna matatizo hasa ya ucheleweshaji wa utekelezaji wa hukumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili ni swala ambalo lina impact kwenye kutenda haki, lakini lina impact kwenye kuvutia uwekezaji wa ndani na nje, kwa sababu sisi tunaangaliwa na mataifa mengi pamoja na tunaangaliwa na wawekezaji kwamba ni nchi ambayo inathamini sheria zake. Sasa hukumu inapotoka na inapokuwa DPP ameshindwa kesi, ni swala la governance kwamba hukumu hiyo itatekelezwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niende mbali zaidi, hatuwezi kufumbia macho swala kwamba ofisi hii ya DPP imekuwa na sintofahamu nyingi kubwa katika utekelezaji wa majukumu yake. Na jambo hili limeongewa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, na amekwenda mbali zaidi, akataka akaunda tume ya jinai ili iweze kwenda kuangalia haki jinai. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi hii ni ofisi muhimu sana katika utawala bora. Na nipende kumwongelea Jaji Samatta ambaye wengi tunamfahamu, ni jaji ambaye alifanya kazi kama DPP miaka ya 70, lakini akawa jaji mkuu ambaye alistaafu mwaka 2007. Yeye alisema maneno yafuatayo: DPP na maofisa walio chini yake ni watumishi wa nchi ambao wajibu wao ni kulinda maslahi ya umma, yakiwemo yale yanayohitaji mtu asiyeonyeshwa na ushahidi kuhusika na utendaji wa kosa la jinai hashitakiwi, na mshtakiwa ambaye ushahidi dhidi yake hauthibitishi kwamba alitenda kosa hatiwi hatiani. Maneno haya ni ya msingi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ofisi hii kama ingezingatia maneno haya, nadhani tusingekuwa na sintofahamu ambazo Mheshimiwa Rais ameziongelea kwa kina. Lakini nipende kusema wahasibu wao tunasema wanajumlisha na kutoa, lakini wanasheria wana mambo matatu: unaangalia facts, unaangalia evidence, una apply law. Kwa hiyo inasikitisha kuona kwamba inawezekanaje tukawa na ofisi ya DPP ambayo inakwenda kwenye kesi inashindwa, kwa sababu kesi ambayo hawatakiwi washindwe, hawatakiwi hata waipeleke mahakamani, kwa sababu hizo ni basic principles za sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kusema kwamba swala la kutotekeleza hukumu, ingekuwa ni vizuri hii Tume ya Haki Jinai itakapofanya tathmini yake ichunguze kwa kina kuona maofisa ndani ya ofisi ya DPP ambao kwa makusudi wanafanya mambo ambayo yanaitia nchi hasara na inasababisha wao washinde kesi, halafu inapofika kwenye kulipa wao wenyewe tena hawataki kutekeleza hukumu kwa kutulipa. Jambo hili lina madhara kwenye uwekezaji wa nchi, lina madhara kwa kuonyesha kwamba sisi hatuwezi kutekeleza mikataba, na hukumu ni kama mkataba ambao mahakama imeotoa ili utekelezwe kwa mujibu wa katiba ya nchi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.